Mbunge wa Buuri, na najua kwamba ndiye atakuja hapa, nimpatie dakika moja, hata ikiwa nimefuja protocol, aweze kuongea on behalf ya wale wote wabunge wale wamekuja hapa kwa sababu ya ujirani mwema. Dakika moja, na unaweza tambulisha wale wako wabunge, dakika moja tu kuwave, alafu kutoka hapa uongee on their behalf, 1 minute.
Your Excellency, Naibu wa Rais na viongozi wote wakiongozwa na gavana wetu. Mimi naitwa Rindikiri Mugambi, Member of Parliament for Buuri, neighbor jirani wa Laikipia East na North. Unajua asubuhi tumekuwa na Deputy President pale Climate Caucus, mambo hii tu ya maji na miti, na nikasikia anakuja na nyuki, nikasema siwezi kubaki nyuma kwa sababu Irungu hakuniambia, nikasema nitajiforce kwa hii ndege ya mdosi. Hiyo ndio tulikuwa serikali ile tulikuwa natafuta. Kwa hivyo niko hapa, nimefurahi Your Excellency kunipata nafasi hii kwa na kutembea na hiyo ndege. Hiyo ndio serikali nilikuwa natafuta. Mimi sijui mnakuwa natafuta serikali gani. Serikali ile ingine tulikuwa tunatafuta ni hii ya kuleta maisha mazuri kwa watu yetu. Na napongeza Wizara ya Kilimo na vile vile ya Hasel kwa hii kazi wanafanya. Wengine wakivaa sufuria huko, wakivunja vunja vitu, kazi inaendelea mashinani. Your Excellency, wewe ni champion wetu. Unajua uliniambia tukitoka hapa tutazunguka mpaka Meru, Tharaka Nithi. Wewe tunakupenda kwa sababu wewe ni mtu wa kufanya kazi. Hao wengine tuwawache, lakini mimi nasema tu hivi. Walai nipatie tu siku moja hapo Nairobi nichukue business community, I deal with those guys. Kwa sababu when the government is focusing kwa mambo ya maendeleo, wengine wanasema sijui cost of living. William Ruto, Rigathi Gachagua sio walisema mvua ipotee miaka 4. Ni hao walisema. President na deputy president walisema mvua ipotee. Sasa hii ni mambo ya Mungu. Sasa hata Mungu akitenda mambo yake ya hatuelewi, ni William Samoei Ruto, ni Gachagua. Your Excellency, tuko nyuma yako na hatutasahau na tutaenda kuunda. Mimi nitaunda hii area, lakini nikuombe, mara mia wakifukuzwa huko, kuna pahali wanaacha huko chini. Hata mimi niongezee hiyo kitu inaitwa NPR tafadhali, kwa sababu sasa wametoka hapa. Langine, Irungu amefukuza pombe kutoka pande hii, imerudishwa kwangu.